Tunamshukuru Yesu kwa asubuhi njema tena, na tunaenda kujifunza somo zuri sana. Tufunge macho tupate kuomba. Yesu mpendwa, tuongoze kuyaelewa maneno yako na kuyafanyia kazi maishani mwetu. Katika jina lako Yesu, amina. Somo lina kichwa kinachosema ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi. Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Inatoka katika Yakobo sura ya 5 mstari wa 16. Nimeelekezwa kuhimiza watu wetu kwa bidii juu ya hitaji la kuwa na dini nyumbani. Ukarimu na uzingatiaji uwepo miongoni mwa wanafamilia. Asubuhi na jioni mioyo yetu na iunganike kwa ibada yenye kicho. Katika kipindi cha ibada ya jioni, kila mwanafamilia aguswe moyoni mwake. Mabaya yote yaliyofanywa yawekwe sawa. Ikiwa wakati wa mchana mmoja alimkosea mwenzake au kunena vibaya, basi aliyekosea na aungame kwake aliyekosewa. Siku zote manung'uniko hutunzwa akilini na kutokuelewana na kuumiza moyo husababisha hilo. Ikiwa yule anayoshutumiwa kufanya kosa atapewa nafasi, ataweza kutoa maelezo ambayo yanaweza kuwa nafuu kwa wanafamilia wengine. Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa magonjwa yote ya kiroho. Mtazamo wa dhambi utabadilishwa, kufanya kazi nzuri kwa ajili ya uzima wa milele. Omba kwa bidii kwa Bwana na shikilia imani. Usimwamini mwanadamu, lakini amini uongozi mkamilifu wa Mungu. Hebu kila mmoja na aseme, mimi nitatoka, nijitenge na ulimwengu, nitamtumikia Bwana kwa moyo wangu wote. Bwana ataonyesha baraka zake za upendo kwa wale watakaoshika amri zake. Neno la uzima likipokelewa na kufuatwa litakuwa furaha katika maisha yetu. Mapokezi ya ukweli yatasafisha na kuufanya upya moyo uliokuwa wa dhambi. Kazi hii ya utakasaji wa tabia ya mtu mmoja mmoja haiwezi kuwa salama ikiwa itacheleweshwa. Kwa kuungama na kuomba, simama uwa upande wa Bwana tangu sasa na hata milele. Hatuwezi kuchelewesha kazi hii ya kuungama na kunyenyekeza roho zetu, hivyo sadaka zetu zitapokelewa na Mungu. Furaha kamili hupatikana kwa kukabidhi maisha yetu kwa Mungu. Tubarikiwe sana, tuombe. Jehova Mfalme, tunakushukuru kwa wakati huu. Tutengeneze upya tabia zetu. Tunamwalika Roho wako mwema akatubadilishe, akatutie nguvu ya kusonga mbele kuyafanya yaliyo mapenzi yako. Tupatie mioyo ya rehema ya kupeana msamaha kila wakati. Ni katika jina lako Yesu Kristo, amina.